Washikadau kwenye sekta ya kilimo wamekutana jijini Nairobi ili kujadili mchakato wa kubuni jopo kazi la kushughulikia kilimo cha mboga na matunda.
Aidha, mkutano huo ulijadili umuhimu wa sera maalum ya kuangazia masuala ya dharura ambayo yakichipuka kama vile janga la korona ambalo lilivuruga shughuli zote kama vile kilimo na soko la mavuno shambani.
Waliozungumza kwenye mkutano huo walikariri haja ya kutafuta na kuimarisha masoko ya mboga na matunda katika mabara ya Afrika na Asia.
To respond to any future shocks and stresses. So a policy that is historical, looks at the past, the present, and the future, is a much better policy because it's informed in all contexts.
And the policy brief will indicate areas that we think or the stakeholders think need addressing and review of either existing policies or coming up with new policies that address particularly issues of resilience, because our systems are disrupted every now and then. COVID was a big case in point, but you know that soon after COVID, we have had drought, we have had locusts, we have had Ukraine war, and all these have been disruptive. So we need a system and a policy enabling environment that can create an early warning system that enables us to react in good time so that we are more resilient to any shocks.
We decided to focus more on the domestic safety, the domestic food safety, to ensure that what is consumed locally is also safe for consumption when it's going out to the export market. So.
Na kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom.